After walimalizana na kuua Albert huko kwa jela, kutudanganya ati Albert alijipiga hedi kwa ukuta. Hawajatosheka na hiyo, wameona sahii wakuje wachukue 11 million ya mpira wakule. So Eliud Lagat, ulikula 11 million ya mapolisi wa Kenya, polisi corrupt. Hiyo inaonyesha venye wewe pia wewe ni corrupt. Hiyo pesa mumechukua mukaweka kwa mfuko, na najua Kasongo Kaongo pia hizi kosa hapo, kwa sababu yeye ndiye alikuwa amepromise wana football ati one goal 1 million, one goal 2.5 million and one bedroom affordable. So umeona hiyo pesa yote yenye akina Kasongo na akina Lagat, sana sana Kasongo yenye alikuwa amepromise hao footballers ati mkishinda hii game kila mtu kwa mpesa yake akaunti yake itakuwa inasoma milioni 1 kwenda mbele. Kumbe hiyo pesa ilikuwa ni pesa wamepora kutoka kwa wananchi, na saa hiyo mtego imeweza kunasa Eliud Lagat. Yeye ndio hiyo mtego imeweza kumnasa vizuri, kwa sababu nimefanya uchunguzi, nimetuma mapanya zangu kwa ground zikanichunguzie tabia ya Eliud Lagat. Uchunguzi ya kwanza tulifanya tukajua hao ndo wamesimamia kifo ya Albert Ojwang menye ameshaaga ameenda zake. Hawajatosheka na hiyo 11 million amechukua, wakatafuta kikundi chao cha wakora, polisi corrupt, Kasongo Kaongo na watu wengine, wamechukua hiyo pesa wameweka kwa mfuko yao. Sisi kama Wakenya tuna furaha. Footballers venye walimaliza game yao ya mwisho, hiyo pesa ya CHAN hawakupewa yote. In fact I think walipewa 500,000, hii kufika milioni 1, kumaanisha balance Eliud Lagat, Kasongo Kaongo na mapolisi wengine kondoo wamechukua hiyo pesa wakaweka kwa mfuko. Hii inaonyesha venye Kenya corruption iko, na ndio kwa maana nilikuwa nasema wanasiasa wote ni corrupt, kuanzia huko juu kwa Kasongo Kaongo mpaka huku chini kwa MCA, na sasa hii wanaendelea kuwa exposed polepole. Unajua mimi siongeangi tu, bora nimeongea, nafanyanga uchunguzi kwanza. Kwa hivyo Eliud Lagat, hiyo 11 million tunaitaka sasa hivi. Hiyo ni pesa ya Wakenya yenye mumekuwa mkiwadanganya, mutawasaidia nao, mutawafanyia maendeleo, ati mutatoa miradi ya vijana kupata kazi, mutasaidia mama mboga, mutasaidia wana bodaboda, kumbe hao watu ndio mnawanyang'anya.
Hiyo 11 million ilikuwa ya kulipa polisi wale walikuwa wanalinda chama.
Alafu hiyo 11 million mumekula na polisi wengine, alafu pia mkapea polisi wengine ili hiyo story ikanyagiwe chini. Hiyo 11 million ilikuwa ilipe wale polisi wazuri wenye wakulinda football ya CHAN, kwa sababu unajua kuna Wakenya wanapendanga vurugu, hawezi ona mpira kwa amani. Kila mahali wameona mpira wanabeba marungu na mapanga. So sijui kama unaenda kuona bola ama ni vita umeenda. Wakenya, kama ni mpira tuone mpira. Mchezo wa kuenda na mapanga le na marungu kwa mpira tuachane nayo. Na hiyo ndo tumeona imesababisha hii maneno ya 11 million kuenda kwa njia mbaya. Pesa inatolewa, mpira iendi ilipwe, Eliud Lagat, Kasongo Kaongo na polisi wengine. Unajua si polisi wote, baadhi yao wengine walikuwa kwa hiyo mix ya kukula hiyo pesa yenye inapaswa kwenda kulipa polisi wenye wanalinda mchezo wa CHAN na kulipa hao players bado. So unaona Kenya venye tuko na viongozi kondoo. Mimi kama Mkenya sijafurahia. Sisi kama Wakenya tujafurahia. Hatuwezi kuwa na viongozi ambao wananyanyasa wananchi na wanachukua ile pesa yao kidogo. Na sijui hivi ndio venye naonanga kwa Biblia venye wanasemanga hata ile kidogo yenye uko nayo watachukua. Ile kidogo yenye maskini wako nayo ndio tunaona sasa serikali inachukua. Akina Eliud Lagat, Kasongo Kaongo na wengine. Hao wengine hawajamanejiwa kunaswa. Very soon watakuwa na naswa one by one. Sasa tuko na wawili wenye tumewanasa, Kasongo na Eliud Lagat. Kazi yenu ni kukula pesa ya mpira. Na ndio kwa maana nasemanga talanta ya mtu pasi kuchezea. Hiyo ni kipawa ya mtu yenye alipewa na Mungu, yenye iko kwa mtu mwingine. Ndio kwa maana unaona kuna wenye wanacheza mpira sana, kuna wenye wanaweza dance sana kama mimi, Kuna wenye wanaweza imba sana, mtu mwingine wa kumwekelea kesi ya kujipigisha kichwa kwa ukuta. Ofusi hiyo story ilikuwa uongo. Ni mtu alilipwa hapo kwa jela, walilipa first border wa jela, ule mwenye anapigananga sana hapo kwa jela, alipewa pesa aende auwe Albert Ojwang. After ameshamuua, polisi watengeneze tukesi hivi ya uongo, wadanganya ati huyo jamaa alijipiga kichwa kwa ukuta, kwani alikuwa mwenda wazimu? Na huo mtu ni mwalimu. Ushaiona wapi mwalimu mwenda wazimu? Ukiwa mwalimu, ukiwa mwenda wazimu huwezi kuwa mwalimu. Lazima kwanza uende wazimu uishi ndio ukuwe mwalimu. Kwa hivyo ujinga wa watu wa serikali mnatudanganya hapa maneno yenye iko. Siku moja mtatoka mbio hapo. Na mjipange, sisi kama Wakenya tumechoka. Anytime tunaweza rudi kwa barabara tena. Kwa sababu hiyo ni pesa yetu ndio mnakula tu. Hiyo 11 million ni pesa yetu. 11 million imetosha kutengeneza kampuni, vijana wapate kazi, mama mboga wapate kazi, wana boda boda waongeze pikipiki. Alafu kuna mtu kwa jina la Eliud Lagat anachukua hiyo pesa anaweka kwa mfuko. Na Kasongo, wewe ndo senior, inafaa ucorrect huo mdogo wako. Unaacha Eliud Lagat anakula pesa wananchi na wewe umenyamaza tu. Unajua wezi wawili wakienda kuperform mission ya wizi na wafaulu wote, hakuna mtu atasaliti mwenzake. Lakini mmoja akinaswa afinywe vizuri. Sisi kama Wakenya tujafurahia. Na wana footballers inafaa mudemand pesa yenyu. Whether hiyo CHAN mulikuwa number 1 ama number last, kwa sababu ahadi ni deni. Hamwezi toka bure. Talanta ya mtu ipasi kuchezewa. We kama huwezi saidia mtu, kuwa tu fan wake umwangalie kwa umbali, lakini usitumie advantage yake kubenefit. Eliud Lagat alitumia advantage ya hiyo game ya CHAN kuomoka. Alitumia hiyo chance kujaza 11 million kwa mfuko yake na ndugu yake Kasongo Kaongo. Mimi niliwaambia mimi siogopangi mtu. Kama uko na kosa na wewe ni mwanasiasa na kuambia direct ujirekebishe. Ukiona huwezi rekebika, ukiona uko na kichwa ngumu sana huwezi ambiwa, unaweza resign, uache kazi uende nyumbani, uende ushago ukalime. Hatutaki viongozi vinyangarika hapa Kenya. Hatutaki viongozi wapora nchi. Hatutaki viongozi watengaji. Hatutaki viongozi waongo. Hatutaki viongozi wa kuua watu. Hatutaki viongozi wa kuabduct wananchi. Hatutaki viongozi wa kutengea wananchi. Hatutaki viongozi wenye kuongea maneno tamu, wakishachaguliwa wafike hapo wanasahau ile ajenda yao, wanafikiria ajenda ya tumbo yao, kama kina Eliud Lagat. Wewe ungekuwa umefanya maendeleo kwa kaunti yako hiyo, at least ungekuachia kidogo, hatungelia sana, kwa sababu unajua hii Kenya kuna wizi ingine na kuanga na benefit na kuna wizi ya kiukondoo. Mwanasiasa akiiba pesa aende apeleke maendeleo kwa kaunti yake, hiyo tunasema ni wizi ya maana. Umesaidia kaunti yako. Lakini mwanasiasa akipora pesa kwa wananchi wenye wanalia juu hali ya maisha, wanapora hiyo pesa wakiweka kwa mfuko yao na wanakula, wakipanda mandege wakienda ng'ambo, hiyo ni wizi yenye haina benefit. Na good example ni wewe Eliud Lagat na Kasongo pia chini ya maji. Kwa hivyo hiyo tabia yenu ya kupora pesa ya wananchi mkijibenefit nayo, siku yenu itafika na mujipange. The same round kama ni maandamano tunaenda, hatukuji, hatutakuja ile ingine tulikuwa tunakuja na maji, bendera na simu. The same round tutakuja na maumbwa. Kila kijana atakuwa na umbwa yake. Ukijaribu polisi, mkijaribu kutuzuia tuende maandamano in a peaceful way, tutawatumia maumbwa ziwasosi, kwa sababu pia sisi wananchi tumechoka sana. Polisi fanyeni kazi yenu venye inapaswa, viongozi fanyeni kazi yenu venye inapaswa, na msikize sauti ya ground.
Wacheni kusikiza sauti ya viongozi failures kama nyinyi. Sikiza sauti ya ground, sikiza sauti ya mama mboga, sikiza sauti ya vijana, sikiza sauti ya wananchi. Wacha kufuata pesa na mshahara yenyu iko hapo kila siku, mshahara huichelewi. So sijui hiyo pesa unapewa kupeleka maendeleo, unachukua unaweka kwa mfuko na hata hakuna kitu ya maana mnafanya nayo. Ni kwenda tu huko town kutafuta majenzi wa university. Ikifika usiku wa manane mnaacha bibi kwa nyumba, unaenda unalala na jenzi wa university. After umechukua hiyo pesa kutoka kwa wananchi, inakuwa ni kama pesa ya kuokota. Unajua pesa ya kuokota ovyo, kwa sababu wanajua hiyo pesa si jasho yake, na watumiagi mshahara yao, wanatumia hiyo pesa yenye wamepora wananchi kufanya nao hizo maujinga zao, kulipa watu wende wapigwe kwa maandamano, kulipa goons watu waabductiwe na kulipa polisi wenye akili yao iwasaidii waende washike watu ovyo ovyo na kuwapiga malisasi. So sisi kama Wakenya tujafurahia. Eliud Lagat, kuja kwa Wakenya na uombe msamaha. Asanteni.